Kama unavyoona hapa tupo katika sanamu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere iliyopo katika mkoa wa Dodoma. Tupo Dodoma hapa katikati ya mji wa Dodoma hapa ambapo leo tunafanya mambo makubwa sana kuhakikisha kwamba tunautangaza utamaduni wa Mtanzania na katika kipindi cha Asili Yetu hapa Nyanja TV. Ukiangalia hapa juu kabisa kuna picha ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Picha hii wameiweka kwa ajili ya kumwenzi muasisi wa taifa hili la Tanzania. Lakini pembeni kule ukiangalia mji umependeza kabisa, yani kuna watu wengi eneo hili hapa, ni eneo maarufu kwa ajili ya upigaji wa picha. Kuna makameramani wengi sana ambao wapo kwa ajili ya kupiga picha. Tunakwenda kuangalia utamaduni kutoka ndugu yetu hapa, utamaduni halisi kabisa wa ndugu zetu kabila la Wagogo, ambapo kila sehemu lazima tupate utamaduni. Tumepata tamaduni nyingi sana, lakini
Wime wanjichitime ulata kunyambuza wime wanjichitime inze wime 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 wanjichitime inze wime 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 wanjichitime kubita sikofika wime wanjichitime ulata kunyambuza wime wanjichitime dunia simama simama wengine tushuke dunia simama, simama wengine tushuke, ninakokwenda we ufiki, simama wengine tushuke, utaja kuniponza simama wengine tushuke.
Ulata kunyambuza ale aya inzegwe ale inzegwe ale olongubita ale ulata kunyambuza ale gwe aya dunia gwe aya dunia he ewe dunia dunia ninakokwenda aya utaja kuniponda he ale Wengine walisema dunia ni tambala la kutoboka, sitaki kufata dunia, mwishoni nikaanguka. Wengine wameifungua tuwe tunachokitaka, wamesahau dunia ni tambala limetoboka. Majanga mengi duniani, vita kila kukicha, ahadi zake za uongo haina pa kukupeleka. Mtawala wake ni shetani, mshahara wake ni mauti. Mtawala wake ni shetani, mshahara wake ni mauti. Ale inzegwe, ale inzegwe, ale gwe ngubita, ale ulata kunyambuza, ale gwe ewe dunia, ale dunia, ale awe dunia, ale simama gwe ninakokwenda ufiki, sije kuniponza gwe ale gwe
Inze wime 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 wanjichitime inze wime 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 wanjichitime kubita sikofika wime wanjichitime ulata kunyambuza wime wanjichitime dunia simama simama wengine tushuke dunia simama simama wengine tushuke, ninakokwenda we ufiki, simama wengine tushuke, utaja kuniponza simama wengine tushuke.
Aya dunia we uko vuguvugu, simama wengine tushuke. Mambo yako hayaeleweki, ninasema simama tushuke. Mwanzo wako huwa ni mzuri, mwisho wako ni kama shubiri. Wengi umewameza dunia, umewajaza viburi, umewashika watumishi kwa kuwapa miujiza. Ona wanahangaika mpaka kwa manguvu ya giza. Mtawala wako ni shetani, mshahara wako ni mauti. Mtawala wako ni shetani, mshahara wako ni mauti. Nimechoka dunia, hale hiye. Nimechoka dunia, haya hiye. Simama tushuke, haya hiye. Simama tushuke, haya hiye. Takononze zingatate usakapita ka Yesu, kwa Yesu kwina mhonero, kwa Yesu kwina utati, ale wime haya.
Sema tutangaze utamaduni wa Mtanzania. Sasa wewe kama kijana wa Kigogo, bwana, pombe halisi ya Mgogo ni ipi? Ile asili ya kienyeji. Hoyo hoyo hoyo! Dodoma hiyo.
Weka mali nipo hapa live bila chenga.
Oya. Mwana asante. Poa.
Nyika jina naitwa Martha Nyika,
Ehe.
natokea kijiji cha Ihumwa,
Ehe.
ni mwanamke wa Kigogo.
Sasa mtoto wa kike binti wa Kigogo akitaka kuolewa, taratibu gani zinafuatwa?
Mtoto wa kike akitaka kuolewa lazima wapitie kwa kina bibi au shangazi ili watoe pesa.
Ndio. Ndio. Baada ya hapo?
Baada ya hapo, mnapanga tarehe ya kukutana, ili waanze kutoa mahali.
Mgogo chifu wa Wagogo ni anaitwa nani?
Mazengo.
Mazengo.
Chifu Mazengo.
Ndio. Ndio alikuwa chifu wa kwanza kabisa.
Chifu wa kwanza.
Je, nani Mgogo ni mtu ambaye ametokea wapi?
Mgogo ndio nchi ametokea, ni Mtanzania halisi. Hajatokea sehemu yoyote ninavyoamini mimi.
Ndio. Kwa hiyo chimbuko la Mgogo ni hapa hapa.
Ni hapa hapa Dodoma.
Hapo kuna makabila mangapi?
Kuna makabila takribani matano.
Matano ambayo ni yapi?
Mgogo, Mrangi, Msandawe na Mnyambwa.
Kwa hiyo wote hawa nani kiongozi wao chifu alikuwa ni mmoja?
Chifu mmoja alikuwa Chifu Mazengo.
Ni huyo mmoja.
Mwanangu anza sakatolwe. Ane mwanangu anza sakatolwa.
Ehe.
Omucha mwanangu biteke bate ndoa ono wamele zimali ninga ndiziche. Ono wamele zimali nali analizika. Odumulizika ni wamkombola mwanangu biteka tolwe kalanje lizenjere.
Ehe.
Ulalanga lizenjere nani onong'ole bao kongulilambo ngali nolya.
Aha. Kwa Kiswahili sasa tunasema, kwa Kiswahili unasemaje hapo?
Kwa Kiswahili.
Ehe.
Kwa Kiswahili nasema hivi, mwanangu nenda kaolewe, nenda ukakae vizuri na mme wako. Mkipendana na mme wako na mimi nikija, mtanipa msaada wowote, mtanisaidia.
Kwa majina yako.
Asante sana. Mimi naitwa Eric Mtahaba ambaye ndiye mkurugenzi wa PFM Radio 96.9 kama mnavyoiona hapo. Sisi tunampongeza kwanza Mama Samia kwa Royal Tour, lakini pia kwa utalii. Na Dodoma tuna vivutio vingi japokuwa watu wengi hawafahamu. Kwanza tuna kaburi la Mtemi Mazengo. Naamini hata mkifika pale mtaweza kuona kaburi ambalo lina maajabu. Lakini pia tuna utalii wa jengo ambalo liko juu ya mlima ambao uko katikati ya Dodoma ambalo ni jengo la Waziri Mkuu, ambayo ni ikulu ya Waziri Mkuu unaweza kusema. Huo ni utalii ambao upo, lakini pia Dodoma ni kitovu cha mapambanio ya uhuru hasa Kongwa, lakini pia Dodoma mjini pia ni kitovu cha Chama cha Mapinduzi kama inavyoeleweka. Na pia kuna utalii mkubwa kabisa wa redio ambayo unavyoiona hii PFM ni redio ya ajabu. Kwa nini tunasema redio ya ajabu? Ni redio ambayo inasikilizwa na watu wengi sana kuanzia umri wa miaka 6 kwenda juu, na ndio tunaosikilizwa sana kuliko redio zote, na ni redio ambayo iko kwenye jengo ambalo lilijengwa na Mjerumani kabla tujapata uhuru. Kwa hiyo jengo lile liko pale Makole, unaweza ukafika ukaliona. Lakini pia ni redio ambayo imejengwa kwa mikono yangu mimi mwenyewe ambayo nimepewa na Mungu.